105.9 za mgao wa fedha za serikali za kaunti. Baraza hilo linasema kuwa kucheleweshwa kwa fedha hizo kumeendelea kutatiza jitihada zao za kupambana na ugonjwa wa COVID-19, kulipa bill na pia kutoa huduma muhimu. Matamshi yao yanajiri siku moja tu baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kushauri serikali za kaunti zijiandae kwa wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona.
Baraza la magavana humu nchini linasema kwamba serikali za kaunti hazijapokea mgao wa fedha za ugatuzi kwa kipindi cha matumizi cha mwaka 2020 mwaka 2021.
Outstanding amount owed to the county government is now 105.5 billion as follows.
Baraza hilo limeibua wasiwasi kwamba huduma zao zimeathiriwa vibaya na kwamba serikali hizo huenda zikashindwa kukabiliana na wimbi lijalo la nne la ugonjwa wa COVID-19 na pia ule wa polio.
Meeting held today with the control budget, we note that there is need for the controller to reconsider the current practice of first in, first out, so as to give the counties more discretion. Some of the older bills are not as urgent as issues pandemic.
Asking county governments to prepare themselves, particularly with the supply of oxygen and piping the hospitals, piping the hospital wards, and being prepared with a supply of oxygen beyond what we currently have.
Haya yanajiri huku magavana wakipongeza hatua ya kufanyia marekebisho mswada wa sheria wa mwaka 2021 kuhusu ugavi wa mapato ili kutoa fursa ya utoaji ruzuku kwa serikali za kaunti bila matatizo yoyote.
The committee has already gazetted the legal instrument that guides the flow of conditional grants to the county level, which control budget will utilize to approve requisition of conditional and unconditional funds by counties.
Baraza la magavana linaitaka Wizara ya Fedha kutoa pesa kwa kaunti likidai kuwa utoaji huduma kwa Wakenya umelemazwa. Nikiripotia Darubini.